Mamlaka ya uchukuzi nchini imekabiliwa vikali kufuatia pendekezo la kukagua magari ya kibinafsi. Tayari kesi imewasilishwa mahakamani kupinga kanuni hizo za mwaka 2026. Wakili wa masuala ya katiba Charles Mugane, ambaye aliwasilisha kesi hiyo, akihoji kuwa umma haukuhusishwa wakati wa kubuni kanuni hizo. Kesi hiyo inajiri wakati NTSA tayari imebatilisha msimamo wake na kuahirisha utekelezwaji wa kanuni hizo, huku bunge la Seneti likishinikiza kufutiliwa mbali kwa ujumla.
Baada ya pingamizi za Wakenya kuchacha dhidi ya pendekezo la mamlaka ya uchukuzi NTSA ya utekelezaji wa ukaguzi wa lazima kwa magari na pikipiki za binafsi zinazopitisha miaka 4, mamlaka hiyo imebatilisha msimamo wake na kuahirisha utekelezaji wa kanuni hiyo. Licha ya NTSA kubadilisha nia yake, Mkenya amewasilisha kesi mahakamani kupinga kanuni hiyo. Wakili Charles Mugane anahoji kuwa NTSA ilikiuka katiba wakati wa kubuni kanuni hizo kwa kukosa kuzingatia matakwa ya katiba ya kuhusisha umma kwa maamuzi hayo. Kanuni hizo zilizotarajiwa kuanza rasmi tarehe 1 mwezi ujao wa Julai zimeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya.
If any tax, any levy is to be introduced to Kenyans, must be either in the finance bill or a public participation is conducted so that Kenyans say yes or no.
Hata hivyo, wakati mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi angalau wa muda, baadhi ya maseneta wanashinikiza kanuni hizo mpya za NTSA zifutiliwe mbali kwa jumla. Kwenye kikao cha tarehe 11 mwezi huu ambacho ripoti iliwasilishwa bungeni kujadiliwa, maseneta walihoji kuwa umma haukuhusishwa na mapendekezo ya kanuni hizo zitaongeza mzigo kwa Wakenya.
Madam Speaker, we cannot allow this. We must not allow this. Senate must put down its feet, protect the people of Kenya by annulling these regulations.
We do not want regulations that will come and make your life a living hell.
Bunge hilo la Seneti linatarajiwa kupiga kura ya kuunga au kupinga kanuni hizo za NTSA wakati maseneta watakaporejea vikao kutoka likizo fupi tarehe 13 mwezi ujao. Kwenye kanuni hizo mpya, kila gari la kibinafsi litatozwa ada ya shilingi 2,000 kila mwaka, huku pikipiki na zile za magurudumu matatu zikitozwa shilingi 500. Jeff Kirui, KTN.